Na mimi nimwambie tu engineer mkuu wa wilaya ya kwamba kuja kushirikiana na Simba, kuja kushirikiana na mimi, wanasema kisu kimegonga kwenye mfupa. Simba tumekuwa na maono mapana kuhusiana na masuala ya utalii. Ndani ya kipindi cha miaka 5 tumekuwa mstari wa mbele kwenye kutangaza utalii wa ndani kupitia programu yetu maalum ya Visit Tanzania ambayo imekuwa na manufaa makubwa. Tanzania imefunguka kiutalii kupitia Visit Tanzania na tunaendelea kwa sababu hayo ni maono yetu. Tunaiunga mkono serikali kuu ambayo imekuwa na maono mapana ya kutangaza utalii wa Tanzania, na sisi tumo kwenye huo mkumbo, na kupitia Chato Utalii Festival manake ni kwamba bado tunaishi kwenye misingi na malengo yetu ya kuisapoti Tanzania kwenye kutangaza vivutio vya utalii. Kwenye Chato Utalii Festival mimi kama Ahmed Ally nitashiriki kwa 100% kuanzia campaign, promotion hadi event zote ambazo zitafanyika katika tamasha hilo. Na tutakwenda Chato kwa ajili ya kushiriki matukio mbalimbali. Matukio matatu ambayo tutashiriki. Ya kwanza ni tukio la mbio za baisikeli. Kwa sisi Wasukuma tunafahamu thamani ya mbio za baisikeli, na sisi ndio watu ambao tunaongoza kwa kuendesha baisikeli duniani. Kwa hiyo tunakwenda kushindana kwenye mbio za baisikeli. Yaani tuna mashindano, kwa mfano Msukuma anaweza kaendesha baisikeli kutoka Kahama mpaka Mwanza, mwendo wa masaa 4, lakini mtu akashindana kuendesha. Na sisi baisikeli zetu sio za kibishobisho kama za Tanga zile, ni baisikeli kazi kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mashindano ya mbio za baisikeli kwa ajili ya kwenda kuishi utamaduni wetu wa baisikeli. Na kwenye mashindano ya baisikeli kutakuwa kuna timu Simba ambao ni waendesha baisikeli ambao ni wanyama na waendesha baisikeli ambao ni Yanga. Na kama kawaida yetu tunakwenda kushinda katika mbio hizo kwa sababu tumejiandaa vya kutosha. Lakini utamaduni mwingine ambao huwezi kuutenganisha na sisi watu wa Chato ni mashindano ya mitumbwi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vina hamasa kubwa sana katika ukanda ule. Na katika Chato Utalii Festival tutakuwa na mashindano ya mitumbwi. Na katika mashindano ya mitumbwi vile vile kutakuwa kuna Simba na Yanga. Dhamira yetu ni kwenda kushinda vile vile kwenye mashindano ya mitumbwi. Na mimi mwenyewe binafsi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao watapanda mtumbwi, dereva nitakayemwamini. Maji sio ya kuwacheza chezea. Kwa hiyo tutapanda mtumbwi kwa ajili ya kwenda kushindana. Na tukio la mwisho litakuwa ni la mpira wa miguu, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, ambalo hilo litakuwa ni tukio la kufunga Chato Utalii Festival. Na dhamira yetu inabaki pale pale, ni kwenda kushinda katika mchezo huu. Katika mikoa ambayo ina mashabiki wanaojua mpira ni pamoja na mikoa ya nini? Ni mikoa hii ya Ziwa Victoria. Na Chato tuna mashabiki wa Simba ambao wanajua boli, sio kuzungumza boli, kulicheza. Na tunakwenda katika shindano hilo. Na sisi kwetu hatunaga mechi za kirafiki, lazima kwanza wanachato hilo waelewe. Yaani kwenye mbio za baiskeli hatuji pale kama tamasha, tunakwenda pale kushindana. Kwenye mashindano ya mitumbwi hatuendi pale yani tamasha tamasha tu la Chato Festival, tunakwenda kushindana tuchukue ushindi. Na kwenye mechi yenyewe tunataka kuibuka na ushindi. Kwa hiyo tuanze kujiandaa sasa, wale wote ambao watakwenda kucheza mechi waanze maandalizi hivi sasa kwa ajili ya kwenda kupata ushindi. Na matukio yote matatu, semaji la CAF nitakuwa pale kuhanikiza wanachato. Dhamira yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba Chato inafahamika. Yaani Chato iwe na kitu kingine kinaitambulisha Chato. Ukiachilia mbali watu tunafahamu kwamba Chato ni nyumbani kwa rais wetu aliyepita hayati, lakini tufahamu Chato kuna vitu vingine. Kwa hiyo matukio yote haya lengo lake ni moja tu, kwenda kuiambia dunia kwamba Chato kuna 1 2 3 kwenye eneo la utalii. Na nihitimishe kwa kukupongeza Engineer mkuu wa wilaya Deusdedit. Kusema kweli umekuja na jambo la maana kweli kweli. Watu wanakwenda kuifahamu Chato hivi sasa kwa taswira nyingine, na tunaamini Baada ya watu kuifahamu Chato itakwenda kufunguka na hatimaye malengo ya kuzalisha watalii ambao watakuja Chato litakuwa limefanikiwa. Hapo kwenye ngumi hapo mheshimiwa, andaa pambano la mimi na Kamwe vile vile. Muhimu.
Hilo ishaandaliwa, iko tayari.
Nataka niue mtu. Nataka niue mtu. Ah, sina hasira, nataka nionyeshe uwezo wangu wa kucheza ngumi.
Uwezo ulionao sio
Uwezo niliokuwa nao. Kwa hiyo kwenye Chato Utalii Festival mheshimiwa, weka pambano.
Kuna pambano la ngumi kati ya Ally Kamwe na Ahmed.
Niue mtu hapo.
Okay.
liwe la ufunguzi au la mwisho.
Imeisha hiyo.
Ni vizuri akafa mapema. Atano mbali we.